Hapa Mika tumeshafika. Kuingia huko ndo mtihani. Sasa hapo swali langu ni moja. Mimi bora mwenzako msala wangu mdogo. Haya, wewe unakwenda kumjibu nini?
Mshua Kipara, kwanza mimi nikifika pale nitajipooza kama sio mimi.
Eh. Yaani Mika tu kifupi hapa tumeshajichanganya. Na Mika tu nikwambie ukweli. Ule msala wa yule mtu. Sijui kama leo tutapona, lakini tusipofanya hivyo nafikiri tutalala wapi? Yaani kivyovyote vile lazima tutumie mbinu yoyote ya kigaidi, mbinu yoyote ya kitaalamu ili tupate pa kulala.
Yaani hapa mpango tufanye. Asa na wewe Mshua Kipara ulijichanganya, wewe ulioa mwanamke ana mdomo kama kasuku.
Mika, acha ujinga. Acha kumuita mke wangu kasuku.
Mke wako wakati hatujui leo tunaingiaje.
Nifate mimi, mzee wa mbinu, mzee wa plani. Yule pale anaosha vyombo, afu kazi ya kuosha vyombo ya kwangu ile.
Na wewe uachage ujinga, kazi ya kuosha vyombo ya kwako au ya mwanamke?
Kazi ya kuosha vyombo ni ya mwanamke kweli. Lakini huyu mwanamke unamzungumzia anatakiwa kuosha vyombo sio huyu. Huyu analazimishaga mimi nioshe vyombo.
Si ujinga wako. Anakushindaje akili wakati Biblia inasema tuishi nao kwa akili?
Umewahi kusoma Biblia wewe au unajifanya tu unalopoka tu vifungu vya kwenye Biblia? Umewahi kusoma Biblia wewe?
Kasome Wakorinto 7 mstari wa 2.
Mwache upumbavu mtu. Salamu alaykum.
Wewe, nimekuambiaje kuhusu nyumbani kwangu? Nimesha kupiga marufuku, sitaki kukuona. Alafu na wewe, nilikutuma nini mpaka sasa hivi hujaniletea? Unanitafuta.
Mamangu kipenzi, hata hujui nimekutana na maswaibu gani. Uliza kwanza.
Wewe hata usijali maswaibu yako nitayasikiliza. Ngoja nianze na ipaka. Haya wewe baba, kimekuleta nini hapa? Yaani ulichokisahau kipi hasa?
Mke wangu, kwanza nikusihi kwanza kuwa mpole. Na mimi tu labda nikwambie kitu kimoja kwamba sio tu kusahau. Mimi nimeona na nimegundua kwamba bila wewe mimi siwezi kuishi. Na ukijiangalia jinsi ulivyo mzuri, imagine mimi nitapata mwanamke mzuri wapi? Na sina uwezo wa kutangatanga, sijaumbiwa hizo. Na mwenyewe unanijua.
Eti huwezi kuishi bila mimi. Kwanza ulikotoka huko ndo umepanga nikifika tamwambia hivi na hivi. Sikia nikwambie. Yaani hapa sielewi ke wala che. Nataka upotee haraka iwezekanavyo. Na wewe nataka hela yangu. Kama hela huna nipatie soda. Usinichanganye mtoto. Hey, tumevurugwa eh.
Kwanza nimshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutuleta duniani kuishi vema. Mengine samehe, haya yamepita.
Sitaki kusikia chochote. Nataka hela eti save. Kwa hela yangu umeavaba. Nataka pesa. Yaani sitaki kusikia chochote. Nataka hela ni kwanza hadi mwili wangu umenisisimka.
Soda nilinunua vizuri tu kwa mangi, lakini nilivyofika njiani niliona nzito, nikainywa na ile ilidondoka.
Na eti nikisema ukweli wa Mika alichokifanya si unanisamehe?
We, sema uone na mimi niseme kilichotokea kwa Patricia.
Wewe unasikia? Wewe mwanaume kuwa mkubwa. Nani
Asante mwanangu, sema lopoka yote.
Nikikwambia utanisamehe hela niliyonyang'anywa na bukucha.
Aha, kumbe umenyang'anywa hela. Sasa kwa usalama wako ongea yote. Hiyo hela mimi nitakuachia family life.
Tumetoka kwa Patricia, Mshua Kipara akataka tuishi pale. Patricia akatufukuza na ndio maana tukaja hapa.
Ka! Ila jamani nyie Mika ni muongo we Mika wewe. Mika. Haya, wewe na ukutufukuza uone kama tutaenda wapi. Si unajifanya unachoma kibanda, choma.
Kwa hiyo mmezunguka mzungukapo, mmeona pa kuponia ni hapa, si ndio? Siku hizi imekuwa TRM natafuta mapato. Sasa sikia baba, nikwambie, sitaki kuona kivuli chako wala harufu yako. Jikusanye.
Kiukweli kukukosea tumesha kukosea sana. Mimi tu nikuombe kitu kimoja, naomba unisamehe. Mimi kama utanifukuza wewe sina pa kwenda kukaa. Kiukweli nipo tayari kufanya kazi yoyote, issue yoyote utakayoiamua wewe, nimejitolea sasa.
Na mimi hivyo hivyo.
Aha. Sasa hapo tunaelewana. Ila sharti moja, kuanzia leo we mtoto, kazi za humu ndani zote za kwako, alafu na wewe tutakula, utalala, lakini nyoka lambi unga.
Lakini siku moja moja wewe unamruhusu huyu nyoka analamba unga kimtindo.
Full stop. Nimeshamaliza mjadala. Kazi zinaanza sasa hivi we mtoto, beseni lapo ndani, alafu baba piga magoti. Kwa taarifa yako utapiga magoti mpaka yake moto. Wewe unajikuta umevurugwa kichwa bui wewe. Sasa mimi kichwa ukwaju, yaani ule ukwaju mbichi nimechachuka kitambo. Piga magoti hapo. Unajikuta muuni wewe. Wenzako kitambo, yaani mwaka 90 vile, unaelewa? Karibu.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you very much.
Karibu jisikie nyumbani.
Oh, how are you? Boy, how are you?
I'm fine, thank you.
Thank you very much, my best friend. Lakini safi kabisa, sijaya na masuala hayo, tumeacha. Unajua mke wangu, katika pilika pilika zote huko umenitelekeza muda mrefu, ila leo nimeamua kuja, mmenitaka turudishe penzi.
We una akili timamu? Nimesha kuacha, sitaki ukanyage kwangu. Nikwambie mara ngapi wewe? Yaani unajikuta umevurugwa, si ndio? Nimesha kwambia sikutaki, sikupendi na sijawahi kukupenda. Koma kukanyaga kwangu, iwe mwanzo na iwe mwisho. Nimesha kwambia sitaki unifuatilie. Endelea. Nitakufanya kitu kibaya. Wewe unifahamu vizuri wewe.
Hey! Ubweche che ubweche che che ubweche che ubwe.
We, mbona umekata songi?
Ha? Hivyo kumbe hauna akili timamu, si ndio? Unataka kuishi kwangu hutaki. Endelea kumfuata huyu mlevi. Anakupoteza huyu.
Hapana. Mimi nilikuwa tu ninashangilia kutokana na kwamba jinsi ambavyo umemkanusha huyu mpumbavu. Na wewe sikiza nikwambie. Naomba uondoke. Hii maya imeshakuwa ya kwangu mimi.
Tena utulie. Utulie hivyo hivyo kama namba moja imeandikwa ubaoni. Hii nyumba ni ya kwangu. Tofali nimebebelea mimi mpaka leo nimefikia hapo, mchanga ni mimi. Sitoshe hela mafundi nimetoa mimi.
Ah, hey. Una hela gani wewe mlevi? Wewe mwenyekiti mwenyewe pesa zako zenyewe mpaka usubiri watu wagombane na wake zao walete kesi ndio upate hela. Wewe hela ya mafundi umetoa wapi?
Kama na uwezo wa kunywa bia kwa siku 30, fundi itashindwa kumlipa?
We toka nyumbani kwangu wewe. Toka!
Thank you. Bwana alitoa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Peleka huko, una lolote?
Endeleeni kukaa kwenye nyumba yangu.
Toka bwana hapa, toka.
Ila siongei sana, ila laana zangu nazijua mwenyewe nilizowapitia.
Hii lioneni, toka huko.
Yaani mwenyekiti kwanza mwenyewe alivyonyoa, yani hapa hamna mwenyekiti. Hapa nani una.
Mshua Kipara, njoo tuangalie TV, tusharuhusiwa kuingia ndani.
Sawa, kaweka movie gani huko ndani?
Wewe, nimekwambia piga magoti, ukimaliza hapo katandike kitanda.